William Ruto, mbona uliamua? Niliona mawaziri wako wote wamevaa gumboots kwenda kwa mazishi ya John Ng'eno. Wewe ukaamua sababu we ni rais na ukaamua sababu unalia zaidi ama unaomboleza zaidi kuliko mtu yeyote, ukasema hii matope afadhali ikae hivyo venye iko, sababu niko na huzuni kubwa sana ya Ng'eno. Ruto, unajua siku za vipindire ziliisha kitambo sana. Hiyo ni biashara ilikuwa 2022 wakati uliingiza mama mboga, vijana ya bodaboda, wale wa jua kali, wale wa kinyozi, ukawaingiza box mpaka mapasta, mpaka mimi, imagine mimi of all the people, ukaniingiza box, na mimi ni mchanganuzi wa mambo ya kisiasa, ukaniingiza box. Sasa acha niambie wale wa Kenya wajui, Ruto ni president. Pale kwa ofisi yake kuna wafanyikazi wengi sana. Hata akiingia ndani ya gari ako na viatu zingine atabadilisha, na kuna people first who takes care of that. Sasa wewe hapa nje unashika hey, mpaka rais matope, wengine mnashika hivi mnamhurumia. Kile ni kipindi. Ile ni kipindi. Focus ni Ng'eno amekufa, na amekufa kwa njia gani? Hizi vipindi eti umepita rais, umepita kwa matope. Sasa ndio sababu Wakenya mnajua kuhurumia. Mnasema rais alikuwa na huzuni sana, aliomboleza Ng'eno, alifanya nini? Wachana na hizo story. Hivi ndio mnasahau, mnapiga kura vibaya sababu mlimuhurumia. Mmesahau kuwa vijana wetu wamekufa na kutokana na hii uongozi. Mtoto amechapwa marisasi 12 mpaka Ruto alikuwa anauliza huyo mtoto ako hai, na mmesahau hapa. So nawaambia ile matope, nothing nothing but kipindi, zile ni vipindire. Na hiyo matope mnaiona hapa chini hapa nikiongea ni vipindire. So ni method moja ya kuseek sympathy from the voters. Msiingie box nyinyi wa Kenya. Hii ni kitu ndogo. People enter matope kila siku. Watu wanaingia kwa matope kila siku. Kwanza munge clap eti Ruto amekanyaga hiyo matope, mumuonyeshe kuwa hizi barabara tunaenda maandamano sababu hizo barabara hazijajengwa ni hizo. So hii story nimeanza kuona rais alienda akaingia kwa matope sababu anaomboleza Ng'eno. Hizo ni story, wachana nazo. Focus. Hawajatengeneza barabara mahali tunapita. Kwani wewe umekanyaga matope, how different are you from Ruto? Ruto yeye amecheza kipindi, akimaliza akifika State House, hata akiingia ndani ya gari, viatu zingine ziko hapo standby, zimekimbizwa na security. Anabadilisha, anavaa, sababu amemaliza kipindi kwenyu hapo kwa raia. Sasa ameingia mahali private, atabadilishiwa haraka haraka. Hata ile suti amevaa, hata longi anaweza badilisha hapo instant. Sababu nguo ziko, pesa iko, kila kitu iko standby. State House kuna watu wanafanya cleaning within seconds, amevaa suti ingine. Kipindi iliisha pale kwa wanyonge huko nje. Wewe ni mnyonge, unaanza kusympathize na mtu amekunyanyaza. So nimewaambia kama Andrew, mambo ya vipindi ziliisha. Sasa hivi we are focused na mambo ya urais wa 2027. Mwenye ana kipindi anaweza implement agendas of the people of Kenya.